Akanielezea kwamba kuna sister yake mdogo alifanya class 8 na haja report, na walimuita ile shule ingine sijui inaitwa Nyabururu Girls in Kisii.
Nyabururu.
Yes. So mpango iko aje mpaka saizi? Najua uko kazini na unarudi saizi. Pole tumekutoa. Yes.
Niko shida. Mi hakuna namna hata moja. Hakuna namna, hata huyu nimekwama hapa. First born ni Victor, nimekwama Nairobi huko. Ako third year saa hii, lakini hakuingia bado. Na baba anakunywa pombe hapa, saa zingine anatoroka. Mimi natoroka nalala hata kwa mahindi.
Anatoroka analala kwa mahindi.
Mimi
Unatoroka wapi ukilala kwa mahindi?
Huko boma.
Kwa nini unalala?
Akileta vituko, analeta vituko saa yote.
Sinaona uko na vijana wakubwa wakubwa kama hiyo umesema ni Victor.
Victor ni 23.
Yeye alishafanya form 4 yeye pia.
Huyu
Huyu Judy alishafanya form 4.
Judy
Aliingia college ama yeye pia hajaingia?
Anaingia, lakini saa hii ako hapa, hakuna pesa.
Na nani amekuwa wakiwalipia secondary, huyo Judy na huyo firstborn wako secondary school?
Sometimes walimu lakini walimu anapea sometimes money.
Oh. Sivyo wamekuwa wakifanya polepole. Na nani alisomesha Victor year 1 campus, year 2 campus, hadi saizi amekwama year 3?
Naongea na huyu mzee.
Okay.
Napeleka na saa hii kichwa yake
Sio sawa.
Si sawa.
Sasa shida sana sana mama pale nyumbani ni nini?
Huyu mzee ni shida sana. Alikodesha shamba zote. Watu walifanya kazi. Si kupanda hata mahindi.
So alikodesha shamba akakuacha na sehemu bure, ni boma tu.
Boma
Sasa akikodesha hivyo na uko na watoto, wewe unalima wapi?
hakuna.
Na ukimuuliza ile pesa ya kulisha watoto na ile ya school fees ya watoto anasema aje?
Alileta vituko tu. Ati toka toka hii, toka kwa hii boma haraka haraka. Anakaa huko peke yake.
Nyumbani peke yake. Sasa wewe unakaa wapi sahi?
Saa hii mi alirudi tu nyumbani.
Unaenda nyumbani ukirudi kazini. Okay.
Asubuhi nitembea kwa mguu, hata jioni nitembea kwa mguu.
Ungependa Mishel aingie shuleni?
Ndiyo.
Na wewe kama mama wewe unafanya kazi hapa, malipo iko aje? Anakulipaje mzee?
200 per day.
Kwa hiyo 200 ndo kuna transport ama transport unafanyaje?
Mimi natembea kwa mguu. Hiyo pesa ni kidogo. Nachukua mahindi, hata omena, hata mboga, sabuni. Hiyo pesa iliisha hivyo.
Umewahi fikiria labda kujifungulia kibanda hata ya kukata mboga?
Kama namna iko.
Okay. Utafungua hiyo. Sababu hapo unaweza unda hata 300, hata 250.
Ah.
Na kazi ni yako. Okay. Mimi sina mengi mama. Nimekuja nimesikiza kwa mzazi. Unajua tungeanza hiyo maneno na mtoto alafu mnashtuka sasa imekuwaje. So nimefika kwa mzazi, nimesikiza kutoka kwako, malipo ni 200. Baba ndio huyo, anajaribu uwezo wake lakini vita ndio mingi. First born ndio huyo amekwama year 3. Na huyo nani pia ame defer studies hapo nyumbani. Sisi tunaomba tu Mungu atujalie vile Mishel ataingia shuleni Monday. Sawa.
Ndio.
Sasa nataka nitoke hapa nikimbie mpaka Nyabururu. Alikuwa ameitwa Nyabururu, si ndio?
Nyabururu.
Si uliona hiyo barua?
Eh.
Niende mpaka Nyabururu niwaulize kama hiyo nafasi bado iko. Kama ipo atajipanga aingie shuleni on Monday. Atapelekwa hapo.
Sawa sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Uko na swali?
Hakuna.
Uko na maneno mengine labda?
Nimepiga asante.
Thank you. Thank you. Rudi kazini, tusichukue muda zaidi. Asante.
Asante sana.